Basi wote tusimame tuweze kuwaombea hawa watoto. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi, nao wote waliobatizwa. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya wa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wao wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuhakikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wao mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kufua ndani yao, ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Na sasa tuungane pamoja na watakatifu kuwaombea watoto hawa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Josefina Bakhita, Mtakatifu Gibson, Mtakatifu Gideon, Mtakatifu Gracious, watakatifu somo zetu na watakatifu wote wa Mungu.
Utuombee. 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 Mtuombee. Mtuombee.
Wengine tuketi. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Nawapaka kifuani mwangaike. Simamisha, simamisha. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kuwa ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, mkatende dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto, kama tulivyoambiwa. Wanaokiri imani hawa wazazi na wasimamizi, nyinyi itakuwa baadaye. Ninyi wazazi na wasimamizi mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Jina lako hili. Je, mwataka Gracious yabatizwe katika imani hii tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Gracious, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nataka Gibson abatizwe katika imani ya kanisa tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi. Gibson, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Je, mwataka Gideon apate ubatizo katika imani ya kanisa tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Gideon, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Ninapaka sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muungane na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Wapaka kwenye paji la uso. Leta mafuta hiyo. Ninyi watoto mmekuwa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mukaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Amina. Na sasa tutawapatia mishumaa iwakayo. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hao watambee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hao pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lako na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa ya utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Basi
Tuwashangilie watoto waliobatizwa leo. Basi tusimame tukiri imani.